Huyo ndio Chidumule. Hebu tumpigie makofi na vigelegele vya shangwe. Bado hajazeeka, yuko kwa Yesu. Haleluya. Bado bado kabisa. Sasa
Mke wangu changamka basi. Njoo. Jamani, kwani nina mke mwingine?
ndugu Chidumule, Cosmas Chidumule, tunaomba upokee tuzo yako. Yes. Yes. Akukabidhi Profesa Mwagisa tafadhali. Ulikuwa haupo kwa sababu umeshafika, sasa ni wakati mwafaka. Yes, yes.
Ngoja mnaenda haraka, mnaenda haraka. Ngoja niongee mwenyewe. Chidumule wengine hamfahamu. Alivyookoka mimi nilimlea zamani nikiwa kijana, yeye na mzee Makasi. Niliwasikia anapewa tuzo nikafurahi sana. Lakini huyu ndiye aliyeimba twende Dodoma.
Upo pale niimbe
TBC wanaimba kila siku, mwimbaji ni huyu hapa. Kama Ulaya huyu angekuwa na helikopta yake
kabisa. Niliimba kabla ya vyama vingi.
kabla ya vyama vingi aliimba. Lakini wimbo Yesu ni Bwana umefanya kazi nzuri sana. Sasa kumbe ilikuwa aimbe akaenda kutafuta vyombo, tukafikiri sio ameenda wapi. Mke alimwakilisha, sasa amekuja mwenyewe, tunamkabidhi mwenyewe. Profesa Mwagisa aliendelea kuja tuzo, naomba tafadhali aseme kitu alafu amkabidhi tuzo yake.
Huyu Cosmas Chidumule nimemfahamu miaka mingi, nikiwa katibu mkuu wa Tanzania Assemblies of God, alikuwa mshirika wetu pale Kinondoni, wamelelewa kiroho pale Kinondoni, amebatizwa Kinondoni.
Nilibatizwa kiroho hapo hapo.
Kwa hivyo nilipomuona leo bado kijana, anasema hana mpango wa kufa.
No, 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 no. Baadaye labda, baadaye.
Wengine mnakuwa kama wazee wazee wazee, lakini
Sina mpango wa kufa.
sio Cosmas. Hebu mpige Bwana Yesu makofi. Outreach Care International imekukumbuka
Amen. Kwa maana hiyo na mbingu imenikumbuka.
na mbingu imekukumbuka.
Amen.
Mungu tu ametumia hii International Care kukukumbuka wewe, kazi uliyoifanya miaka yote, alafu sikate tamaa, endelea mbele.
Amen. Na kunitia moyo kabisa. Ni Mungu baba yangu sikati.
Basi kwa niaba ya Outreach Care nakupa tuzo hii ndugu yangu Cosmas Chidumule ya huduma yako katika mwaka wa 2021, mwaka wa Bwana.
Yeah. Yeah. Asante sana. Asante sana.
Pokea kwa heshima.
Nami naipokea.
Sasa
Hallelujah. Sasa.
bado nyingine, wewe ni mtu mkubwa sana.
Okay.
Yaani nyingine ya shingoni, watu wote waone.
Asante. Oh.
Makofi zamani, mna wivu gani? Piga makofi. Sasa njoo hapa, tamka maneno ya baraka juu yake, asiseweke,
Niliona watu wanapiga magoti pale.
aendelee na kazi.
Kwa huyu mzee lazima nipige magoti kabisa.
Piga magoti hapo.
Hawa ni watu ambao walinitia moyo pale ambapo nilizomewa, pale ambapo nilidharauliwa.
Yes.
Walidiriki kuja hata nyumbani kwangu kuangalia naishije. Mungu wa mbinguni, napiga magoti mbele ya mjoli wako, si kwa chochote nilicho nacho.
Yes, Lord.
Nasikia nina deni, Mungu wangu. Uliona nini cha thamani ndani yangu? Watu hawa wakaona ni vyema niwepo mahali hapa. Pokea shukurani kutoka moyoni mwangu. Mke wangu, njoo tupige magoti.
Mkutano mzima elekeza mikono tumwombee mtumishi wa Mungu, ndugu yetu, rafiki yetu Cosmas Chidumule na mke wake. Mungu wa mbinguni, wewe unaishi milele, hujawahi kubadilika. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Ulimwita Cosmas kwa jina lake akutumikie wewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amepiga magoti mbele zako na mbele za watumishi wako siku ya leo ya mwanzo mpya.
Wa maisha yake, wa huduma yake, mpe mahitaji yote aliyonayo. Miaka ya hasara ya wadudu iliyoliwa na madumadu, parare na nzige ikarejeshwe kwa jina la Yesu. Tunakataa kila uharibifu, tunakataa kila magonjwa, tunakataa kila aina ya hila za wanadamu na mapepo kinyume na mtumishi wako huyu pamoja na familia yake. Twamtamka leo Mungu kwa jina lake Cosmas Chidumule, amenyenyekea ila kutumikia wewe miaka yote iliyobaki mbele. Tunamweka mikononi mwako, umlinde, umponye, umtetee, umpiganie, umbariki, mpe kustawi. Imeandikwa katika Zaburi, atastawi kama mtende, kama mtende wa Lebanoni. Atastawi, atatoa maji, atatoa utomvu. Imeandikwa mpaka uzee, na watoto wake watamwita heri, watawaachia na urithi wa mali na ujuzi wa kufahamu Mungu, na watu wengine watakujua wewe kupitia maisha yake. Mbariki Cosmas Chidumule na mke wake na watoto na wajukuu waliozaliwa na wanaozaliwa, twamweka mikononi mwako jioni hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Keep going, brother. Never give up. Love you. We love you. Asante.
No surrender.
Asante, asante, asante.
Mzee Kabunduguru yuko wapi? Kabunduguru. Mzee Kabunduguru, samahani, naomba kwa heshima yako na kwa ruhusa yako, Mzee Kabunduguru tupige picha.
Niko.
Baba huyu amekuwa akiwasiliana na mimi tena na tena tena kuhusu jambo hili. Ilikuwa niwe Nairobi namalizia kesho mkutano, lakini nikasema hapa. Jamani, naomba picha na Mzee Kabunduguru kabisa na mke wangu. Ehe. Ah, we kaa huko. Mke anakaaga kushoto kwa mume wake. We vipi?
Asante sana.
Haleluya.
Asante sana.
Amen.
Asante, asante Mzee Chidumule.
Kazi yake ni njema. David Mole anakuwa daktari wa eneo la uongozi wa Kikristo, Christian Leadership. Goma hiyo. Ajiandae Wilbert Zeramula Mupapi. Wilbert Zeramula Mupapi.
By the authority bestowed upon me, I confer upon you honorary doctorate degree in Christian leadership.
Huyo ni Dr. Mole kwenye eneo la Christian.
Heshima kuwaleta mbele yako watu wanne ambao wamestahili, wamekuwa na sifa pasipo shaka kuwa maprofesa leo. Naomba msimame wale ambao ni maprofesa wenye nafasi ya maprofesa, simameni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninawaleta mbele yako maprofesa hawa ili watunuku heshima hii, na nakwenda kuwataja kwa majina. Wa kwanza ni Donald John Mwanjoka. Brass band, tafadhali. Simama Mwanjoka, simama kidogo. Brass band tafadhali. Wasindikize hawa maprofesa kwa kutumbuiza nyimbo mbalimbali wanapokuja kupata heshima hii.
Pale hamna picha pale. Ule mlango hivi ukifungwa unaweza ukasaidia kweli? Eh, ukifungwa unasaidia. Wanavalishia mbali kweli.
By the authority bestowed upon me, I confer upon you, Professor Donald Mwanjoka, on behalf of Los Angeles Church Institute, with Hollywood and the Cornerstone Church. From now on, you'll be called Professor Donald Mwanjoka.
Na kuruhusu, lakini ikitoka picha utamwambia nilipiga kwa niaba yako.